Tunaanzia jijini Dar es Salaam na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, waweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Akamatwa na hati za kusafiria zaidi ya 130. Mohamed Musa Mohamed aliyetajwa kuwa mhalifu sugu wa kugushi nyaraka za serikali na zisizo za serikali kwa njia ya kujipatia fedha kwa udanganyifu amekamatwa. Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imesema Mohamed anayefahamika zaidi kama Kibosile amekutwa na hati za kusafiria zaidi ya 130, nyaraka za ofisi mbalimbali, mihuri na kadi za taasisi za fedha za kugushi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, akamatwa na hati za kusafiria zaidi ya 130. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, mkiona na haribu alaumiwe Anna Makinda, maana yeye ni mwalimu wangu. Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amesema amelelewa na Anna Makinda ambaye alikuwa spika wa bunge kabla yake, hivyo ikitokea ameharibu kwenye nafasi yake ya uspika alaumiwe mama Anna Makinda. Ametoa kauli hiyo bungeni Dodoma wakati akimkabisha mbunge na kuongeza kuwa Anna Makinda amekuwa ni mwalimu wake kwa kipindi kirefu tangu alipoingia bungeni kwa mara ya kwanza. Huyo ni Job Ndugai. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma, mkiona na haribu alaumiwe Anna Makinda maana yeye ni mwalimu wangu. Hayo ni maneno ya Job Ndugai. Na taarifa kutoka jijini Mwanza, afisa tabibu afikishwa mahakamani kwa rushwa. TAKUKURU imemfikisha mahakamani afisa tabibu hospitali ya wilaya Nyamagana Butimba Joseph Chacha Malwa mwenye umri wa miaka 45 kwa kupokea rushwa. Anadaiwa mwezi Aprili alipokea rushwa ya shilingi 400,000 kutoka kwa ndugu aliyefikia hospitalini na mgonjwa ili kupatiwa matibabu. Aliomba shilingi 600,000 ili amfanyie upasuaji. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza, afisa tabibu afikishwa mahakamani kwa rushwa. Tukibaki hapo hapo jijini Mwanza, Chalamila akabidhi ofisi kwa mkuu wa mkoa mteule. Mkuu wa mkoa mteule wa Mwanza Robert Gabriel amewasili jijini Mwanza kwa ajili ya makabidhiano ya ofisi toka kwa mtangulizi wake Albert Chalamila ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Amefika katika ofisi za mkuu wa mkoa kukabidhiwa kamati na amani ya mkoa huo na kufanyikiwa makabidhiano ya ofisi baada ya mkuu wa mkoa huyo Robert Chalamila kutenguliwa. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza, Chalamila akabidhi ofisi kwa mkuu wa mkoa mteule. Tukibaki hapo hapo jijini Mwanza, vivuko viwili vyasitishwa utoaji huduma. Serikali imesitisha utoaji huduma ya usafiri kwa vivuko vya MV Authur na MV Orion vinavyofanya kazi kutoka Mwanza mjini kuelekea wilayani Sengerema. Vivuko hivyo vimebainika kuwa na upungufu ikiwemo kutokuwa na cheti cha ubora, cheti cha usajili na cheti cha viwango na sifa za mabaharia. Naibu Waziri wa Ujenzi Uchukuzi Mwita Waitara amesema kuanzia zoezi hilo linaanza Juni 12 mwaka 2021. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza, vivuko viwili vyasitishiwa utoaji huduma. Tanzia mtangazaji Fredi Fidelis Fredi wa aliyefahamika zaidi kwa jina hilo la Fredi wa amefariki dunia baada ya kupata ajali ya gari huko Kawe jijini Dar es Salaam. Aliyewahi kufanya kazi Radio Free Africa Mwanza pamoja na Clouds FM jijini Dar es Salaam. Ni tanzia hiyo, mtangazaji Fredi Fidelis anayefahamika zaidi kama Fred wa afariki dunia baada ya kupata ajali ya gari Kawe jijini Dar es Salaam. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, serikali yatoa kibali cha ajira sekta ya afya. Katika kuboresha utoaji wa upatikanaji wa huduma bora za afya nchini, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema serikali imetoa kibali cha ajira ya watumishi sekta ya afya wapatao 3337. Pia amesema katika bajeti ya mwaka huu serikali imepanga kuendeleza ujenzi wa hospitali za wilaya 99 na kuanza ujenzi wa hospitali mpya za wilaya 28. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, serikali yatoa kibali cha ajira sekta ya afya. Naye waziri wa afya Daktari Gwajima, mtindo wa maisha isiyofaa inachochea magonjwa yasiyoambukiza. Waziri wa Afya Daktari Dorothy Gwajima amesema ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza nchini limechochewa na vihatarishi vinavyorekebishika.
Ameeleza hayo katika uzinduzi wa mitambo mipya ya tiba ya moyo JKCI, ambapo ametaja mitindo ya maisha isiyofaa ikiwemo matumizi ya tumbaku na pombe kupita kiasi, lishe duni na kutojishughulisha mwili kuchofika na kuchoka. Ameeleza utafiti wa mwaka 2018 unaonyesha watu wazima milioni 2.6 wanatumia tumbaku. Utafiti wa mwaka 2012 unaonyesha matumizi ya pombe kupita kiasi ni asilimia 29.3, huku na kuna asilimia 34.7 ya watu wana unene uliokithiri. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Daktari Dorothy Gwajima, mtindo ya maisha isiyofaa inachochea magonjwa yasiyoambukiza. Taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, wanadiplomasia wafukuzwa kufuatia skendo ya pombe. Afrika Kusini imewafukuza wanadiplomasia kadhaa wa Malawi baada ya kupatikana na hatia kujihusisha na biashara haramu ya kuuza pombe bila kulipa tozo. Taifa hilo pia limefukuza wanadiplomasia kadhaa kutoka Lesotho na kwa sababu hizo hizo. Wizara ya mambo ya nje ya Malawi imesema Afrika ya Kusini iliwapa saa 72 wanadiplomasia hao pamoja na familia zao kuondoka nchini humo. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, wanadiplomasia wafukuzwa kufuatia skendo ya pombe. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, mfanyakazi wa ndani mbaroni kwa tuhuma za kumuua bosi wake na watoto wake wawili. Shadraki Kapanga mwenye umri wa miaka 34 anashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa tuhuma za kuwaua Emily Mutayobya ambaye ni mama Dominito mwenye umri wa miaka 13 na Daniela Mutayobya mwenye umri wa miaka 15 eneo la Masaki mtaa wa Mankon. Kipanga ambaye ni msaidizi wa kazi wa ndani alikamatwa Juni 11, 2021 eneo la Magomeni. Vitu alivyokutwa navyo wakati akitoroka ni simu za marehemu, television, king'amuzi na cha DSTV na remote. Kamanda Jumanne Muliro amesema upelelezi wa awali umebaini mtuhumiwa alifanya mauaji Juni 9, 2021 kwa kuwapiga kila mmoja kwa wakati tofauti kwa kitu kizito na kuwasababishia kuvuja damu nyingi na kupoteza maisha. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, mfanyakazi wa ndani mbaroni kwa tuhuma za kumuua bosi wake na watoto wawili. Na katika michezo na burudani, mchezaji anayetokea katika nchi ya Ufaransa Anthony Martial anayekipiga katika klabu ya Manchester United anukia kusajiliwa na timu ya Real Madrid. Mchezaji Anthony Martial anayekipiga katika klabu ya Manchester United iliyo na makazi nchini Uingereza anatarajiwa kusajiliwa na klabu ya Real Madrid ambayo ina makazi yake huko nchini Spain. Anthony Martial anatokea katika nchi ya Ufaransa aliyesajiliwa na timu ya Manchester United chini ya kocha Van Gaal. Kwa sasa ananukia kusajiliwa na klabu hiyo ya Real Madrid ya nchini Spain. Anthony Martial ni mchezaji ambaye amecheza chini ya kocha Ole Gunnar Solskjaer, ambaye Ole Gunnar Solskjaer saizi anaandaa kikosi kipya cha Manchester United. Kuna baadhi anaenda kuwatoa akiwemo Anthony Martial ambaye amepelekewa ofa na Real Madrid. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.